Docteur Mukwege avait reçu une délégation du FONAREV encourageant, promettant de s'impliquer dans le combat du FONAREV, qui n'a rien à voir avec la politique. Ce sont nos victimes que nous voulons aider, ce sont ces monstruosités que nous ne voulons plus revoir dans notre pays. Voilà un patriote qui se dit, au-delà de mes penchants politiques, j'y vais. J'aurais aimé que tout cela vienne se dire, on nous attaque par le Rwanda injustement, liguons-nous autour du président et combattons. Mais non, malgré ça, il y en a qui collaborent, l'AFC collabore avec le Rwanda contre la République démocratique du Congo. Monsieur Muzito, hommage à lui, lorsque nous avons terminé la 6e revue avec le FMI. Premier fait dans l'histoire de la
Rais yuko wapi? Kwani linaweza kuwa swali la kuuliza leo. Rais wa Kongo yuko wapi? Rais yupo bwana. Rais yupo. Ya watu wanaweza kuwa kweli na maswali na mashaka, rais mbona hapatikani? Na vumi zimekuwa nyingi ya kwamba rais yuko wapi jamani. Ni jambo la kawaida watu kuuliza rais yuko wapi, na kuna wale wanaouliza sio kwa mema bali ni kwa ushaknaku. Tunaposema ushaknaku ni ule umbea uliopitiliza, lakini nyuma ya umbea huu hakuna jambo jema linalotazamiwa. Rais wa Kongo yupo. Labda jambo ambalo ningilianza nalo kwa kujibu ili swali la rais wa Kongo yuko wapi au na ana afya gani ni hivi: watu wanapomuona rais mara nyingi humtoa miongoni mwa wanadamu. Rais bwana ni mwanadamu, hajawa na utofauti na wanadamu wengine. Sasa mnapomchukulia rais kama ni malaika au ni Mungu, hapo mmeshindwa kumtambua rais vizuri. Rais ni binadamu kama binadamu wengine. Rais anaenda chooni. Kila mtu uelewe, rais huwa anaenda chooni. Nitajibu swali lako, lakini niache na kufunulia kitu hapo kwamba rais huwa anaenda chooni. Rais huwa analala upatwa na usingizi. Rais huwa anakula chakula kwa sababu kasikia njaa. Rais huwa anazaa, ina maana huwa anakutana na mme wake kama rais ni mwanamke, na huwa anakutana na mke wake kama rais ni mwanaume, na huwa anaumwa kama viumbe wengine, lakini vile vile huwa anakufa kama kawaida ya wanadamu baada ya anguko la Adamu. Hata Biblia inaweza kutusaidia hapo. Na ukimfahamu rais kwa namna hii, hata ukimsikia kwamba amesikia tumbo inauma, utaelewa ni kawaida, kwa sababu na yeye ni mwanadamu. Lakini utakaposikia kwamba rais anaumwa sikio, aiza jicho, aiza meno au mguu wa kushoto unauma, ukianza haraka kufikiria imekuweje, hapo umemtoa miongoni mwa wanadamu, na huku yeye ni binadamu kama binadamu Wengine. Kama kuna watu wawezao kujua rais yuko wapi leo, mmoja ni familia yake, ina maana mke wake, lakini mbili, watu wa serikali walio karibu yake. Ila sasa tatu, kutoka hao waulize wadadisi, wachambuzi wa masuala ya kisiasa, waulize wapasha habari, waandishi wa habari, majournalist. Hawa wa journaliste sio watu wa mchezo, huwa tunachota habari mpaka uvunguni. Na rais tumetoka kuongea naye hakujapita masaa mawili tangu chombo cha habari kideme aliko rais, na tumeongea na rais na kila mtu amemuona kwenye TV. Cheza na viungo vingine vya nchi, hapana TV, hapana waandishi wa habari, kuchokonoa habari ili kuweka mioyo ya raia sawa sawa. Tumetoka kuongea na rais. Ninaposema tumetoka kuongea, sisemi Marekani wala Mfaransa, naongea vyombo vya habari. Tumetoka kuongea na rais, tumempiga maswali na amejibu maswali vizuri. Anasema kwamba alikuwa na mpangilio wa mganga wake kwenda kumuona amtembelee pale Kinshasa,